Unaweza ukapata mahusiano ukapendwa kweli, yule kaka akakupenda akakubali, mkaingia naye kwenye mahusiano, lakini tabia yako ndio inaamua ubaki vipi kwenye hayo mahusiano. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenendo wako. Kwa hiyo kwenye mahusiano yenu hakikisheni tabia zenu zinampa Mungu utukufu. Wewe mwenyewe ndio mtu wa kwanza sahihi. Usianze kusema anatafuta mtu sahihi. A right person ni wewe wa kwanza. Yaani wewe ndio mtu sahihi. Wewe ndio mtu sahihi wa kwanza. Sawa Bryson? Wewe ndio mtu sahihi wa kwanza. Kabla hujamtafuta mtu sahihi, hakikisha wewe unakuwa mtu sahihi. Usije kama unatafuta mtu ambaye sifa ambazo wewe mwenyewe huna. Kwa hiyo tabia inaharibu sana mahusiano mengi. Mimi nawaambia, tabia zinaharibu mahusiano mengi. Hakikisheni. Watu tusome hapa. Wathesalonike wa kwanza 4:3-5. Wathesalonike wa kwanza 4:3-5. Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati. Kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu. Kwa hiyo kila mmoja ajifunze kuuweza mwili wake. Mimi nawaambia ukweli, mahusiano mengi sasa hivi yanaharibiwa na uasherati. Watu wanafanya seksi kabla ya ndoa, kinyume na mpango wa Mungu ambaye ndio mwanzilishi wa upendo, na wanajidanganya. Na kuna madhara mengi sana ambayo wanaingia bila wao kujua. Wewe ambaye unanisikiliza siku ya leo, Mungu tu akusaidie uweze kuyatendea haya kazi. Usiruhusu tabia kama uasherati na zingine ambazo sio nzuri kuharibu mahusiano yako. Usikubali mtu upo naye kwenye mahusiano hajafunga na wewe ndoa, unampa mwili wako, unaenda kwake na nauli umetoa yako kabisa, umeenda, unaenda kulala naye. Ukiufanyia kazi huu ushauri, utanikumbuka siku ambapo utaingia kwenye ndoa. Kuna mambo mengi sana ya uharibifu kwenye hilo jambo. Kwa hiyo hakikisha mtu ambaye unahusiana naye hagusi mwili wako mpaka kwenye ndoa. Weka mipaka yako. Biblia inasema kila mmoja na aweze kuweza mwili wake. Mwingine anasema unajua mtumishi, ni udhaifu wangu, yani mtu wangu, bebi wangu hawezi kabisa. Hawezi, muache. Ndo kwanza una miaka 23 na una mpango wa kuolewa ukiwa na miaka 26. Atakutumikishaje miaka yote hiyo? Utatumikishwa, utakuwa mtumwa balaa, mpaka na unashangaa unampa mwili wako na ujiachia na anakuacha. Unapata ujauzito, unamtumia tu SMS kia, anakwambia it's over. Mimi nashauri watu, nakwambia kuna mtu yani amepata ujauzito tu hivi, alikuwa vizuri tu na mtu wake, lakini mtu wake anamwacha. Yaani wengi, hizo ni nyingi sana. Huyo huyo ambaye anakupenda, kwa sababu upendo wake sio kwa source yake, sio nani? Sio Mungu. Kwa hiyo zingatia sana hilo swala. Kuna uharibifu mwingi sana hapa. Jambo la yaani uharibifu ni mwingi kwa sababu kwanza anaharibu mahusiano yako na Mungu. Pili, yani unajiingiza kwenye connection, kwa sababu ukilala na mtu ni bondi ambayo ni kubwa, ile connection ambayo ni kubwa, ambayo ina transfer hadi roho chafu. Kwa hiyo usiruhusu mambo yako kwenda vibaya kwa sababu tu umempenda mtu. Nakwambia leo jitunze. Vijana wa kiume pia tujifunze kuiweza mili yetu. Usiseme mimi siwezi. Na nakwambia tabia hizi ambazo unaziendekeza sasa hivi hata kwenye ndoa ni hivyo hivyo. Yaani mimi kwa tathmini zangu tu za kuongea na watu na kuwashauri, nimegundua mtu kama hana uaminifu kwenye mahusiano sasa hivi, kama anataka lala na wewe sasa hivi hajakuoa, ujue hata mkiingia kwenye ndoa kuna siku ataenda nje. Kwa sababu yani ikitokea huyu mtu amebadilika, ni kweli amegeuzwa na Mungu ipasavyo. Wengi ambao wanasumbua kwenye ndoa, ukimuuliza anakwambia Unajua, nilimuona kwenye mahusiano kweli alikuwa anatoka na fulani, lakini mimi nikamvumilia tu, nikajua atabadilika, lakini nimeingia tu kwenye ndoa mwaka mmoja, mambo ndo yale yale. Usikubali. Hakikisha mtu unayehusiana naye anaheshimu mipaka yako. Hakuna mtu ambaye hawezi kuweza mwili wake, kwa sababu una roho wa Mungu ndani yako, unaweza ukashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana. Sasa hivi kuna mambo singomaza wanakuwa wengi sana wadada. Kwa sababu gani? Unaruhusu unalala na mtu hajakuoa anakupatia ujauzito. Nani anataka kuoa mtu ambaye ana mtoto? Inakuwa ni ngumu. Changamoto kubwa ya watu ambao sasa hivi wanapata shida kuingia kwenye ndoa pia ambaye wana watoto. Tayari una mtoto, mtu akiangalia kuna mabinti wengi wako vizuri, afu una mtoto, nani anakubali? Kwa jitunze. Mabinti mjitunze, na vijana wa kiume tuwe makini. Usitaki kumharibia mtu wa watu maisha, na unachopanda unakivuna. Yaani uzuri bwana, kanuni hii ipo. Unachokipanda utakivuna. Na usipoweza kudhibiti hizi tabia zitaenda hadi kwa watoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri niishie hapo kwa leo. Tutasimama na natamani ukajifanyia tathmini ya mahusiano yako. Tukirudi Jumatano inayofuata uwe tayari. Kama mahusiano yako yaani hayampi Mungu utukufu, mimi nakwambia achana nayo. Sijaja kuharibu mahusiano ya watu, lakini nimekuja watu watengeneze mahusiano yao yawe imara na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni rafiki yako wa kusoma economics, accountant, nini marketing, sawa. Mwambie kuanzia leo mimi urafiki wetu tukikutana tunasoma basi, unaishia shuleni. Ijulikane. Usiharibu mahusiano yako na Mungu. Jitunze.